Majina naitwa Andrea Jampa Yunusi, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kisegese kutoka kata ya Kisegese, halmashauri ya wilaya ya Busokelo, lakini katika wilaya ya Rungwe. Kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio makubwa ambayo ameyafanya katika halmashauri yetu ya wilaya ya Busokelo. Lakini pia Mheshimiwa mbunge Fred Mwakibete amejitahidi sana kuleta maendeleo katika kata ya Kisegese, hususan kwenye miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na miradi ya afya, elimu pamoja na shughuli za maji. Lakini pia Mheshimiwa mbunge amejitahidi sana kutuletea miradi mingi. Kwa mfano, kwa kata ya Kisegese ametuletea miradi takriban minne. Mojawapo ikiwa ni ujenzi wa kituo cha afya kata ya Kisegese, lakini pia uongezeko la madarasa katika sekondari ya Kisegese, lakini pia madarasa matano katika kijiji cha Kisegese. Pamoja na yote, halmashauri ya wilaya Busokelo imepokea miradi mingi sana, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hospitali ya wilaya katika halmashauri ya wilaya Busokelo, lakini pia ujenzi wa shule mbalimbali, shule mpya ya michepuo wa Kiingereza, lakini pia miradi ya afya katika kata ya Lupata kwenye kijiji cha Ntapisi kumetokea miradi mingi sana. Lakini pamoja na hayo, halmashauri ya wilaya Busokelo imepokea miradi mingi ambayo inategemeana na namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kutusaidia watu wa Busokelo. Pia katika kipindi chake cha Mheshimiwa Fred Mwakibete ameweza kutusaidia, tumepata jengo zuri la halmashauri lenye vyumba takribani 201, haijawahi kutokea nchi nzima. Hii yote inapatikana katika halmashauri ya Busokelo. Katika yote tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuendelea kutuletea fedha ya miradi ya afya, elimu, maji, barabara, lakini pia na huduma ambazo zinaweza kwenda kuwasaidia wananchi wa halmashauri nzima ya wilaya ya Busokelo. Tunaendelea kuwasisitiza wananchi kujitokeza katika kipindi hiki, tunaelekea katika harakati za uchaguzi. Wajitahidi sana kujitokeza katika kujiandikisha kwenye daftari la kudumu ambazo tunatarajia kuanza tarehe 20 ya mwezi huu wa 7 2024. Lakini pia tutakapotangaza zoezi la kupiga kura, wananchi wote wajitokeze kupigia kura na kuchagua viongozi walio bora kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, lakini pia hata uchaguzi mkuu mwaka 2025 wajitokeze kuchagua diwani aliye mzuri, aliye bora, lakini pia mbunge anayefaa ambaye tunaamini kupitia huyu Mwakibete atatusaidia kuleta maendeleo mengi.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maendeleo ambayo atufanyia katika halmashauri yetu, hususani pia kwa Mheshimiwa mbunge kutupigania sisi kama kata ya Kambasegela, kutuletea miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa maji ambao unagharimu shilingi bilioni 1 na milioni 900 na pointi, pamoja na miradi hususani katika shule ya sekondari, pia katika shule za msingi. Kwa sasa mradi ambao saizi ni mkubwa katika halmashauri yetu ni mradi wa shule ya msingi, pamoja na sekondari, wa sekondari ukiwa ni wa milioni 400, ambapo katika vyumba 8 na mabweni 2 kwa wanafunzi wa kidato cha 5. Pia shukrani zangu tena ziende kwa Mheshimiwa Rais kutupambania sana katika halmashauri yetu, kutuletea maendeleo kila kata ili ziweze kupata maendeleo ikiwemo afya, ikiwemo shule, ili kwamba jamii yote iweze kupata huduma mbalimbali ili kwamba wasihangaike. Pia na kuboresha miundombinu ikiwemo barabara, umeme, maji safi kwa wananchi. Hususan mimi nimpongeze sana na mbunge wetu asichoke kutupambania sisi wana Busokelo, hususan katika kata yangu na kijiji changu cha Katela. Asanteni sana.
Mbunge wetu Atupele Mwakibete kwa kutuletea vitu kama hivi. Isitoshe, ninaomba tumepata vile vile tumepata maji tunayo katika kata zetu, japokuwa mipira tuliyowekewa si bora, itabidi kwamba mipira hii mingine hii labda ibadilishwe tupate mingine iliyokuwa bora zaidi kama Mwakibete mwenyewe alivyoweza.
Kwa majina naitwa Sala Kanyamale kutoka kigango cha Kisalala, parokia ya Tukuyu, nakaa katika halmashauri ya Busokelo. Mimi nipende kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Fred Mwakibete ambaye ametusaidia sana katika halmashauri yetu iwe na mwonekano. Moja, hospitali yetu ya Kandete ambayo hatukutegemea kwamba itakuwa na huduma nzuri, tunapata operation ambayo hata watu wengine wanaotoka mbali wanakuja Kwenye huduma yetu ya kituo chetu cha Kandete cha afya chenye huduma nzuri. Na pia tuna shule ya Busokelo Girls ambayo ina sifa nzuri, mazingira alafu na matokeo mazuri ambayo ni mfano bora katika wilaya yetu hii ya Busokelo. Na pia ni mshukuru Mheshimiwa Samia ambaye ni rais wetu wa nchi yetu kwa maendeleo, wakiambatana na viongozi wetu katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaona kwamba mafanikio mengi toka alipoanza uongozi wake kupitia viongozi wote wa serikali. Tunawashukuru sana katika mambo yote. Tunaona kwamba katika halmashauri yetu inapendeza kupitia mbunge wetu Mwakibete wa halmashauri ya Busokelo. Nasema asante sana kwa viongozi wote walioko katika halmashauri yetu ambao wanakuwa pamoja bega kwa bega wakiwa na mbunge wetu katika maendeleo yote. Tumeona shule nyingi zinapendeza kupitia kiongozi wetu huyu Mwakibete, nyingi ambazo watoto walikuwa wanapata magonjwa, vyoo katika shule nyingi zina vyoo bora, na katika mahospitali mengi tunapata huduma nzuri katika halmashauri yetu ya Busokelo.